Karibu tena, tuendelee na somo letu la leo la asubuhi. Lakini kabla sijaanza kuongea na wewe, hebu kwanza niombe ili tukaribishe uwepo wa Bwana katika mazungumzo haya ama katika preaching hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa sababu ni asubuhi njema ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa sababu uwepo wako na nguvu zako zipo katikati yetu, e Mungu aliye hai. Lakini uwepo wako unapita hata kwa msikilizaji au mtazamaji wa klipu hii, e Mfalme wa Amani. Naomba neema na rehema zikawe juu ya kila anayetazama, na zaidi ya yote, e Bwana, ukaifanye ikawe ni asubuhi njema kwake. Nikienda kinyume na nguvu za giza, nikienda kinyume na kila uharibifu wa mapepo katika maisha yake, naenda kinyume na kila roho za magonjwa juu yake, naenda kinyume na kila roho za attack, any attack, any spiritual attack in the mighty name of Jesus. Father, thank you. I glorify your name in the mighty name of Jesus. Amen. Nataka kusema na wewe asubuhi ya leo, kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba mtu wa rohoni anatakiwa aishi maisha yapi. Lakini leo nitaanza kusema na wewe kwa mtu wa rohoni na asubuhi yake. Mtu wa rohoni na asubuhi yake. Kuna umuhimu mkubwa sana asubuhi kwa mtu wa rohoni, kwa sababu asubuhi unapoianza siku ni mwanzo wa mafanikio yako kwa siku ile, na mafanikio yako ya siku yanategemeana na asubuhi umeianza vipi. Na mara nyingi huwa tunasema unapoamka asubuhi, kabla hujafanya jambo lolote, hebu jiconnect na Mungu aliye hai, hebu tamka neno, hebu omba, pata muda wa maombi asubuhi na kuitabiria siku yako iweje. Kwa sababu ukisoma katika Mithali 18 ule mstari wa 21 inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Ni lazima ule matunda yaliyopo katika nguvu ya ulimi wako. Na nini maana ya nguvu ya ulimi? Ya kwamba ni kile unachokiongea, kile unachokitabiri asubuhi. Huwa nasema siku zote ya kwamba nabii wa kwanza wa mtu ni mtu mwenyewe. Kupitia maandiko ni dhahiri inaonyesha ya kwamba nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kuna nguvu katika kujitabiria na kujitamkia. Kuna nguvu katika kuomba, kwa sababu asubuhi unapoamka ndipo unaitengeneza siku yako katika ulimwengu wa roho. Usisahau kuitengeneza siku yako katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, shetani anapoamka naye asubuhi anaitengeneza siku yake kuharibu mafanikio yako. Vivyo hivyo unatakiwa wewe umwahi shetani kabla hajaharibu mafanikio.